Niambia mimi naingiaje huko chumbani? Au maana yako kwamba mimi nimelala huko, si ndio? Au maana yako ni nini?
Lakini dada, humu ndani tupo wawili. Na hii hapa sio ya kwangu, ndio maana nimekuja kuuliza wewe.
Hivi unajielewa wewe Bahati? Wewe ni unanitusi. Chumba cha babangu mkuu mnaifuata nini na hiyo si ndio imefuatako nini? Unanitukana eh? Umeshindwa kufuata majukumu yako humu ndani, si ndio? Hivi kwa mfano, hicho unachokiongea ungemkuta kakako hapo amekaa. Unaongea maswala sindilia kukutwa huko chumbani kwa mzee, mimi ningeonekanaje? Au mwanaume wangu angenionaje? Kwa hiyo anataka kunigombanisha mimi na ndoa yangu, si ndio?
Lakini dada, hii nguo ningepeleka mimi nisingekuja kuuliza.
Kwa hiyo ni ya kakako eh?
Hapana dada, sijamaanisha kwa ya kaka.
Hivi wewe utaratibu umeuanza lini? Kufanya chumbani kwa mzee usafi tukiwa tushakunywa chai. Na kwa nini uione wewe yeye asiione? Yaani wewe umekuja hapa unataka kunivunjia ndoa yangu, si ndio? Hebu leta hiyo sindilia hapa. Leta hapa nijue, nitajua ni ya nani. Toka hapa.
Mpumbavu wewe, umeshindwa kukaa getini na kazi ya kuchungulia.
Unaweza kuniambia chumbani kwa mzee unafuata nini?
Nilikuwa naenda kumwekea neti, maana nahisi kama hajaweka neti. Sio kawaida yake kuweka neti mwenyewe.
Sasa hivi ni saa ngapi uende chumbani kwa mzee ukamwekee neti? Wewe umeshakuwa mfanyakazi hapa ndani?
Hapana, kwani kuna tatizo mimi kwenda kuangalia usalama wake mule ndani?
Unaona hapa hakuna tatizo. Eh? Hebu angalia, huna hata aibu. Saa hizi ni saa ngapi unaingia ndani kwa mzee? Kufanya nini?
Wewe vipi? Naloshika ni nini?
Nimeamka tumbo lilikuwa linaniuma, kwa dawa ya chango.
Haya, kunywa. Kunywa. Nimekwambia kunywa. Nitakuzingua. Kunywa ile dawa. Kunywa ile dawa.
Kufanya nini nakuuliza? Mtu ni nani?
Sambona kanidatisha, nimedata penzi la baba mkwe. Kuna muda minajilia, kuna muda nafurahia, kuna wakati najuta hata kwa nini vile nilimzoea. Ili penzi la baba mkwe, nimedata na baba mkwe, nitakufa kwa baba.
Vipi kicha wangu? Ah, taratibu nini nagonga mlango masaa yote nagonga mlango yani mwanangu unachukulia vipi? Mbona chukulia hizi?
Sasa sikia. Leo pale ndani tuna jumuiya. Wanajumuiya wenzangu wamekuja yani leo ni zamu yangu, yani leo ni zamu yangu kuja kusali kwangu. Kwa hiyo tunasali kule ndani.
Kwa hiyo kanisa leo limehamia ndani. Kwa mchongo wa Mungu sio? Fresh hapo nyama mtu msikupinga yani kama sala Mungu mwenye na bless. Sema usisahau kitu kimoja. Ombe basi.
Hata usijali.
Kama hiyo hapo mazingira mengine baadaye. Bless us. Utaniua mimi. Poa basi mama tufanya hivyo basi sio? Eh.
Alex.
Mimi najua hapo katikati kulikuwa kuna sintofahamu kati ya mimi na mzee. Yaani ni kama paka na panya. Yaani huwezi amini hichi ninavyoongea hivi, mimi na mzee tuko mafriend. Yaani mimi namkubali naye ananikubali. Yaani in short sasa hivi hatuna tatizo.
Yaani katika vitu ambavyo nilikuwa natamani kuvisikia siku moja ndio hivi. Yaani hakuna siku ambayo umenifurahisha kama leo. Wife.
Maisha tulikuwa tunaishi sio mazuri. Kila mtu amkubali mwenzie. Ila hivi sasa hivi mimi mzee namkubali sana. Nadhani hata yeye ukimuuliza kuhusu juu yangu mimi atakwambia ananikubali. Na sasa hivi tunapatana vizuri.
Hivi unajua umenifurahisha sana. Yaani umenifurahisha mpaka mwenyewe najikuta kwenye moyo wangu nina furaha kubwa ambayo sikutarajia kama leo ungenipa furaha kiasi hiki. Wife, sasa moyo wangu umepoa. Yaani moyo wangu nilikuwa nahitaji uwe na furaha kama hii ndani ya nyumba. Twende ndani.
Wewe tena.
Oya ba mtu. Yaani tukifika huko hamna kulemba. Hamna kuleta ujamaa. Ujamaa kaondoka na Unyerere kaenda na Ubutiama huko. Yaani sisi tukifika pale ba mtu hamna kulemba unaamsha. Wewe unaliamshia huku mimi naliamshia huku. Fresh.
Wazima ngoma, ngoja mimi nende nikacheze makida makida huko. Wenzetu.
Wenzetu. Yaani huko leo atatujua mama sisi na nani.
Ili penzi la ba nimedata na ba nitakufa kwa ba huku nako kuna vibweka tunguli nyanga zinatumika mara karuka mara kapa huyu mama naye bara so vijana so wazee mpaka watoto so bare anagawa tu stare kwenye penzi la ba ili penzi la ba nampenda ba